Mheshimiwa Rais anasema malengo yake ya kuwatumikia wananchi anaamini mnayafahamu na kwamba anaamini mtafanya hivyo wakati wote mkiwa hapa Songwe. Huu ndio ujumbe ambao Mheshimiwa Rais ametaka nirudie rudie kwenu. Na ametaka sana wasisitize mfanye kazi hiyo ya kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Rais, kati ya mambo ambayo amewekea mkazo ni kutoa huduma kwa wananchi walioko kwenye maeneo yetu. Tuna eneo ambalo tunahitaji kulisimamia vizuri ili tupanue wigo wa maendeleo yetu, nalo ni swala la makusanyo ya mapato ya fedha. Kumeibuka tabia sasa hivi serikali kuu inapoleta fedha, halmashauri zote zimerelax, zinasubiri fedha kutoka bungeni. Zenu za ndani hazitumiki na hazieleweki, alafu nasikia zimeisha. Mapato ya ndani hayaeleweki, tumesikia yameisha. Hakuna mradi hata mmoja wa bilioni 1 umesimama mahali hivyo, haupo. Na mkurugenzi, kama huko mradi wa bilioni 1 umesimama hivi, niambie. Mnahangaika kujenga kituo cha mabasi mpaka leo hakijasimama. Message yangu ni kwamba halmashauri mmerelax, hamtumii fedha mapato ya ndani kujenga miradi ya kimkakati yenu. Tengenezeni miradi mikubwa ya kimkakati kutumia mapato ya ndani badala ya kutegemea fedha kutoka serikali kuu pekee. Leo hii mnategemea fedha kutoka serikali kuu ijenge zahanati, tena mpaka zahanati mnasubiri fedha kutoka serikali kuu, zile milioni 50 50. Mlishaagizwa miaka mingi, jengeni vituo vya zahanati kwenye maeneo yenu. Zahanati zote mpaka ziletwe milioni 250, zahanati 5 za milioni 50 50. Mna milioni 50 50 ngapi nyie mpaka ziwafanye msubiri kutoka makao makuu? Hii ni message kwa halmashauri zote, si tu Songwe. Hakuna mahali wana plani vitu ukakuta kitu kimesimama. Juzi niona clip moja Tunduma kwa wanagombana, jengo la bati milioni 25, bati bati tu, yani mbao na bati bati milioni 25. Baadhi ya madiwani linasikitika, kibanda cha mlinzi milioni 9 5. Alafu kibanda chenyewe yule msemaji anasema mimi na ubonge huu siingii. Na kweli nimemwona amejaa, yuko vizuri, kumbe aingie hata kwenye mlango, kwenye chumba hatoshi. Akiingia kwenye chumba hawezi kugeuka hivi, kwa sababu ukuta mmoja umebana kwa hivi na yeye ni mwingi. Sasa vitu vya namna hii, message yangu ni kwamba katika kipindi cha miaka miwili hiki tumejifunza mambo mengi, ikiwemo na matumizi ya fedha ya ndani ambayo hayajengi miradi ya kimkakati ya halmashauri yenyewe. Mabaraza mnakaa, mheshimiwa mwenyekiti na baraza lako la madiwani mnakaa, hamjafikia hatua mkadesign mradi ambao utaonekana wananchi.